Tushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama, makundi ya vijana, makundi ya bodaboda, makundi ya wazee, kila kundi katika jamii katika nafasi yake linahitaji lishiriki moja kwa moja katika shughuli za ulinzi na usalama. Tulipopata mwaliko wa kushiriki katika mashindano ya Ndondo Cup, kwa kweli tulifarijika sana, kwa sababu mashindano haya yanahusisha vijana. Kama mnavyofahamu, vijana ndio kundi muhimu kabisa katika jamii ambalo taifa linaweza kuwekeza kwa maisha na maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo katika michezo hii tulisema kwamba ni lazima na sisi tushiriki moja kwa moja. Kwa nini vijana? Ni kwamba vijana ndio kundi kubwa kabisa linaloathirika na masuala mengi katika jamii. Ukiangalia matumizi ya madawa ya kulevya, uhalifu wa aina mbalimbali, vijana ndio wamekuwa wakiathirika sana. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tumekuwa na mikakati ya muda mrefu ambayo ni endelevu ya kuhakikisha tunawajengea uwezo vijana ili waweze kuondokana na matatizo haya ya uhalifu. Katika programu zetu, jeshi la polisi tunayo programu moja inaitwa Michezo na Vijana, ambayo tumekuwa tukihamasisha vijana waachane na matumizi ya madawa ya kulevya na uhalifu wa aina mbalimbali. Lakini kama mnavyofahamu, michezo inajenga ushirikiano, inajenga upendo na mambo mengi, lakini kikubwa ni ajira. Vijana wengi wameonekana kwamba hawana ajira. Kwa hiyo kwenye mashindano haya tunategemea wanaweza kuibua vipaji mbalimbali vikaweza kuwasaidia hapo baadaye katika maisha yao. Kwa hiyo jeshi la polisi sisi tutakuwepo na tumekuwa katika mahusiano na raia enzi na enzi toka jeshi lilipoanzishwa. Sisi hauwezi kututenganisha na raia, wala raia hauwezi kumtenganisha na askari. Kwa hiyo ushirikiano ni lazima uwepo na lazima uendelee, kwa maana ya kwamba ulinzi ni ushirikiano. Kila mtu anatakiwa ashiriki kwenye hizi shughuli za ulinzi. Jeshi la polisi tuna jukumu la jumla la kuhakikisha tunalinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Lakini kila raia, kila mwananchi vile vile ana wajibu na yeye wa kushiriki kwenye shughuli za ulinzi na usalama. Basi katika kuelekea mashindano haya ya Ndondo Cup, jeshi la polisi tutashiriki kwa sababu na sisi tuna timu. Vile vile katika shughuli za ulinzi, safari hii kwa kweli mtegemee makubwa sana kwenye jeshi la polisi kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Maana sisi tumeshajipanga, lakini tutakuwa na ulinzi shirikishi ambao utahusisha wadau wengine, vyombo vya ulinzi na usalama na vikundi mbalimbali vya ulinzi navyo vitakuwepo. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuona vijana wao wapate burudani, basi ili mwisho wa siku tuweze kupata kitu ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru sana basi kwa kutualika, na tunategemea mashindano yatakuwa mazuri sana. Asanteni sana.
Asante. Nitambue uwepo wa wakuu wetu kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Waandishi wa habari, uwepo wenu ni muhimu sana katika tukio la leo. Karibuni sana. Baada ya machache, ningependa kuzungumzia faraja niseme ya kamati ya mashindano ya Ndondo Cup kwa kupata hii partnership na Jeshi la Polisi Tanzania. Tunaamini kabisa kama ambavyo mkuu ameelezea, mwaka huu tutapata shindano zuri ambalo litakuwa halina bugudha za hapa na pale. Na unajua watu wengi sana ile perception ya Ndondo Cup inavyokuja kwa haraka wanajua ni mashindano ambayo mara nyingi yanakuwa na vurugu, lakini kwa Wale ambao wamepata fursa ya kushuhudia mashindano haya tangia yalipoanzishwa miaka 4 iliyopita, Ndondo Cup sio sehemu ya vurugu, na ile dhana nafikiri haipo tena. Na wanachokuja kukifanya jeshi la polisi ni kuunganisha nguvu na kuhakikisha mashabiki wanaokuja kwa wingi pale viwanjani waweze kutoka salama wao pamoja na mali zao pindi ambapo michezo inakuwa imemalizika. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kamati niwashukuru tena kwa mara nyingine tena jeshi la polisi kwa kuungana na sisi ili kuweza kutengeneza mazingira rafiki kwa washiriki, kwa maana ya wachezaji, lakini pia kwa maana ya mashabiki na wadau mbalimbali, waandishi wa habari pia ambao wanapata fursa ya kufika. Kama ulivyosema Alex kuhusiana na maandalizi yako vizuri sana, na hii event ya leo inadhihirisha namna ambavyo maandalizi yanavyoendelea. Issue ya security ni muhimu sana katika kustage event yoyote ile pale. Kwa unapokuwa na uhakika wa security, ina maana mambo mengine yanakuwa yamekaa kwenye mstari wake. Siku ya Jumamosi ufunguzi kwenye uwanja wa Kines pale maeneo ya Shekilango, timu ya Stimtosha na timu ya Makuburi ndo watacheza mechi ya kwanza siku ya Jumamosi. Na maandalizi kwa ujumla yamekamilika, timu zote zina taarifa. Mzee Kanuti yupo hapa atatujuza mechi zitakazofuata Jumapili, kwa sababu hii ni mechi ambayo ilitangazwa toka mwanzoni, toka siku ile ya kupanga makundi, mechi ya ufunguzi. Mzee Kanuti naamini alikuwa anashughulikia issue ya ratiba, atatueleza baada ya kukutana na wenzetu wa Azam TV na kufanya kutembelea viwanja vyote na kuweza kuona changamoto zilizopo, na wao kama chombo chenye haki ya kushuti mpira huu waweze kuona ni viwanja gani ambavyo vinaweza vikawa rafiki kwenye utendaji wao wa kazi. Kwa mpaka sasa hivi kiwanja ambacho uhakika wao watashuti mechi ni kiwanja cha Kinesi, kiwanja ambacho kipo Shekilango, na mechi ambazo zitaonekana ni zile ambazo zitachezwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo nafikiri kwenye upande wa logistics hilo litakuwa limekamilika na imetusaidia na Mzee Kanuti na kamati yake ya mashindano kuweza kupanga sasa ratiba ambayo itakuwa inaendana na mahitaji ya television ambayo inakwenda kufanya production ya hayo mashindano. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nikizungumzie hapa ni ule utaratibu ambao ulizinduliwa juzi wa kuwapa fursa waandishi wa habari kujirejista kwenye tovuti ya ndondocup.co.tz. Umekuwa very positive mpaka sasa hivi. Nilikuwa naambiwa na webmaster anasema waandishi 80 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii wameshajirejista kwa ajili ya kupata hiyo accreditation ya kuripoti mashindano. Ni kitu kizuri sana na nimefarijika sana kwa waandishi kuitikia lile jambo, kwa sababu lazima twende huko, sio? Na kitu kizuri zaidi ni kwamba ile media center ambayo itakuwa imetengenezwa haiwezi kuaccommodate waandishi wote wa habari nchi hii. Kuna vyombo vingi sana. Kwa hiyo kuna idadi fulani ya watu ndo watapata access ya kuingia kwenye hiyo media center ambayo itakuwa na facilities, kutakuwa na internet, kutakuwa na viburudisho, kutakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa maana ya meza, viti na vitu vingine ambavyo vitamrahisishia mwandishi kuweza kufanya kazi comfortable, aweze kuripoti taarifa pale pale pasipo kufanya kazi na kukimbia kwa hiyo ofisini. Na tunajua mechi zinamalizika jioni, kuna wengine wanahitaji kumeet deadlines, watu wa magazeti, sio? Kwa tumejaribu kuwatengenezea mazingira rafiki ya kufanya kazi. Kwa idadi ya waandishi, nafikiri kamati ya media wao watatuambia huko mbeleni ni idadi ya waandishi wangapi ambao watakuwa wanapata hizo benefits. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia huo wito, na baada hapo nafikiri Lwambano, mimi nirudi kwako na nimalize tu kwa kuwashukuru kwa mara nyingine tena jeshi la polisi pamoja na wadau wote ambao wanaifuatilia ndondo mpaka sasa hivi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.